Lakini ukiwasikiza wazazi watakueleza kwamba wanaitishwa baadhi ya michango shuleni, labda kuweza kufadhili kitu fulani. Hivyo basi tunachora laini wapi? Where do you draw the line, au tunaweka mpaka wapi tunapotaja elimu ya bure hapa nchini Kenya? Je, kuna vitu ambavyo wazazi wanastahili kugharamika navyo na bado tutaje hiyo kama elimu ya bure? Kumbuka hii ni mojawapo ya hizo policies, sera ambazo unataja kwamba iko kwenye paper lakini kwenye ground wazazi bado wanagharamika.
Yeah. Unajua kwa nini wazazi lazima wagharamike? We are still going back to the same point. Shule hazina fedha. So shule haina fedha and where do we get money? From the parents. So ukipeleka mwana mtoto wako shule, then you must be aware that hii shule iko na mahitaji. Kuna shule hata wanahitaji desk. Before you enroll kwa shule, saa zile unaenda admission, you carry a desk and a chair and go with it to school. That is part of the admission process. Yet tunasema shule ni free. So how free? It is free to what extent? It is free to the extent of a child sitting in classroom and maybe their textbooks zimepeanwa na KICD. And we all know that kusoma is beyond textbook and maybe a teacher who's employed by TSC. So there are other things that come within the nini, zile wazazi lazima watagharamia. Na wakisema shule itagharamia, the school doesn't have money. Yeah, so that is why parents have to go to their pockets. Na sasa imefika mahali mzazi anaangalia, anapeleka mtoto wake, yes, it is free, but kuna lunch ya 50 bob. Next week we are going for a trip, 1500. The following trip day sijui kuna fund sijui za nini, amelipa 200. At the end of the, this is a public school, at the end of the term mtoto amelipa 5500. So mzazi anaangalia, do I take my child kwa hii public school yenye haina infrastructure ama nimpeleke kwa private school? So therefore anahama, anaenda kwa private school where atalipa 6000 shillings and maybe everything else will be catered for. So unaona hiyo sasa the nini, what they are doing. In a way, there's a way in which now we are shifting our education from public to private.
Na hapo sasa ndo maswala ya inequality inaingia. Kwamba hakuna usawa, haijalishi iwapo mtoto ni mtoto wa shule ya umma, ni mtoto wa shule ya kibinafsi, mtoto wa shule ya mijini, mtoto wa shule ya kijijini.
Kibinafsi.
Kwa sababu nadhani kwamba elimu inafaa kutusawazisha wote, au vipi?
It is an equalizer. It should be an equalizer. But unfortunately, hatuoni ikienda.